Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Zaidi ya kondoo 1,000 inaarifiwa waliibwa kwenye uvamizi ambao ulitekelezwa Jumatatu kwenye shamba la Northlands linaloaminika kumilikiwa na familia ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Hasara ambayo ilishuhudiwa, miti kukatwa na shamba kuteketezwa. Kinara upinzani Raila Odinga ambaye amezuru eneo hilo amekashifu vikali kitendo hicho, akielekeza kidole cha lawama kwa serikali. Jumatatu, mamia ya wahuni waliokuwa wamejihami kwa panga na silaha nyinginezo walivamia shamba hilo mchana kutwa na kusababisha uharibifu mkubwa. Japo idara ya polisi imesema imeanzisha uchunguzi, imelaumiwa pakubwa kwa kuchelewa kuzuia uvamizi huo.
Njama ilikuwa ni kukata miti hapa na kuanza kujenga hapa. Walikuja tayari wako na hati ya miliki ardhi hii. Hii si kitu ambayo imechapishwa jana, ambayo inaonyesha kwamba mtu amekipewa hii, hiyo sasa ilikuwa ni shamba yake. Wanakata, kila mmoja anapewa yake, anapewa yake. Hii ni njama mbaya sana ya unyakuzi, na mpaka ilaniwe kabisa na Wakenya wote, Kenya wote. Serikali inataka ilinde maisha na mali ya kila Mkenya.
Na pande mbalimbali zinaendelea kukemea matukio ya Jumatatu usiku katika mtaa wa Kibra ambapo watu wawili waliuawa akiwemo mwanafunzi wa kidato cha pili baada ya machafuko kuzuka kati ya mirengo miwili. Machafuko hayo yalisababisha kuteketezwa kwa kanisa la PCEA pamoja na msikiti na mali ya mamilioni kuharibiwa. Viongozi